Afya imekuwa ni kitendawili. Watanzania sasa hivi kuna utitiri wa hizi bima za matibabu. Mimi napenda niseme bima za matibabu ndio Kiswahili fasaha. Bima za matibabu na sio bima ya afya. Lakini kuna utitiri wa hizi bima, lakini hizi bima hazifanyi vile ambavyo Mtanzania alikusudia au alitarajia. Unakuwa na ile bima, unakwenda katika kituo cha afya, ukienda kule unaambiwa dawa hakuna. Sasa hebu niambieni, mmenipa hii bima ya matibabu halafu dawa hakuna, unaniambia nende nikanunue pale kwenye duka la dawa ambalo liko nje, wewe umenielekeza. Hivi inawezekana vipi serikalini dawa ikosekane akapate yeye? Kwani wao ni zaidi ya serikali eh? Sasa nataka niwaambie Watanzania mfahamu, kuna baadhi ambao wanaofanya kazi katika serikali si waaminifu, na hawa watendaji wetu wa Wizara ya Afya wengine sio waaminifu hawa, kwa sababu haiwezekani serikali ikose dawa wewe haipate. Hawa wanaiba hizi dawa serikalini na kupeleka kwenye maduka yao, kwa sababu haiwezekani serikali ikose, kwa sababu serikali ndio yenye mkono mrefu. Inakosaje serikali akapata yeye? Yeye nani akapata akakosa serikali? Hawa sio, haiwezekani kabisa wao wakapate dawa serikali ikose. Na anakwambia kabisa nenda duka liko sehemu fulani. Alilijuaje yeye hilo duka? Alilijuaje? Ninawaomba Watanzania, endapo mtanipa ridhaa ya kuingia madarakani, dawa zote zitapatikana kwenye vituo vya afya na hospitali za serikali, na kwenda kuyafunga maduka yote ya watu binafsi. Hakuna kuuza dawa, dawa lazima zipatikane hospitali, na huu ndio mwarobaini. Lakini tusipoyafunga haya maduka, tutaendelea kulia kila siku. Haiwezekani tukose dawa. Tanzania, ninawaomba sana sana, yani ninawaomba, ninapiga paka magoti jamani, ninaomba amani ya nchi yetu ndugu zangu, ninaomba amani ya nchi yetu ndugu zangu Watanzania, amani, kila mtu analilia amani. Ninaingie barabarani, tusiingie barabarani ndugu zangu, tusiandamane, tutaipoteza amani ndugu zangu.